Well, niko na Malkia Kareen, mama yake na Caleb, mwanadada ambaye alizua gumzo siku za kati hapa alipokuwa mjamzito, huku wengi wakihisi na kusambaza story nyingi sana kwamba ule ujauzito ni wa Diamond Platnumz, hatujakaa sawa, o ni wa Rayvanny. Kwa mambo yalikuwa ni mengi sana kipindi kile, alitrend kweli kweli, lakini pap akajifungua mtoto akaitwa Caleb. Diamond Platnumz ni Muislamu, alafu mtoto kapewa jina la Kikristo. Imekuwaje hapo? Ndipo watu wakaanza kunyamaza kwa sababu ni kama vile walipigwa na kitu kizito kichwani. Sasa leo hii bana amejibu maswali ya watu wengi sana ambao wamekuwa wakijiuliza vichwani mwao. Of course watu wengi sana walikuwa na maswali juu yake. Amefungukia kuhusiana na issue yake na Diamond Platnumz, amefungukia kuhusiana na issue inayoongelewa kuhusiana na Diamond, lakini pamoja na Rayvanny kupitia Insta story yake of course. Lakini swali ambalo wengine wamekuwa wakijiuliza kwamba unajua miongoni mwa watu ambao hawakuwadhania kabisa kama wangeweza kupata watoto ama wangeweza kupata ujauzito kwa kipindi hiki ni huyu Malkia Kareen. Unafahamu hata alivyokuwa mjamzito vile watu wakawa wanasema jamani, hivi kumbe hata Malkia Kareen huwa anafanya. Yaani walimweka katika kundi ambalo si mtu hivyo, sijui ni walimweka katika kundi la utakatifu, sijui ni vipi, yani hawakufikiria jamani, yeye si mwanamke. Sema ndio hivyo, yani kuna ile hali fulani hivi ya mtu anavyojiweka, unajua yani likija likitokea jambo fulani unaweza ukakaa na ukasema hapana, sio akili yake, hapana, hajafanya yeye, wanamsingizia kutokana tu na the way ama lifestyle yake. Na Malkia Kareen alikuwa ni miongoni mwa wadada ambao watulivu. Of course hatujawahi kuona wako kwenye mahusiano, si kwamba ni ndoa aliolewa ndo akaamua kuzaa, hapana. Na miongoni mwa swali ambalo pia ameulizwa ni kwamba imekuwaje kuwaje mpaka ukakubali kupata mtoto kabla ya ndoa? Yes, yani kabla ya ndoa. Malkia Kareen bana ametoa jibu konki. Of course hayo yote utapata kuyasikia hapa hapa. Ni katika maswali na majibu leo. Amepata nafasi ama amewapa nafasi mashabiki zake kumuuliza chochote kile ambacho ana feel wakijua kutoka kwake yeye Malkia Kareen, mama yake na Caleb, yes, mtoto wa Captain Gardner G. Habash. Amekuwa na kipindi cha maswali na majibu kupitia Insta story yake, na watu wamefunguka kweli, wamemuuliza yale yote maswali ya mioyoni mwao ambayo wangependa wajibiwe na Malkia Kareen, na hivi ndivyo ilivyokuwa. Huyu hapa alimuuliza, baba wa ubatizo yupo? Malkia Kareen akamjibu akamwambia baba wa ubatizo kapatikana. Huyu alimuuliza baba wa ubatizo kapatikana, nipo kwa kujitolea. Malkia Kareen akamwambia baba wa ubatizo yupo. Huyu akamwambia mtoto wako ni wa kike au wa kiume? Akajibu akasema mtoto wa kiume, akaweka pale na jina la Caleb. Mwingine akauliza akamwambia kwamba mtoto wako, mwingine akauliza akasema kwa nini umeamua kuzaa kabla ya kuolewa love? Ndo hili sasa kwamba ni kwa nini umeamua kuolewa, kuzaa kabla ya kuolewa. Malkia akajibu akasema nimepanga kuolewa baadaye sana from hivyo 40 plus, na kisayansi haifai kuzaa miaka hiyo kama huna complications zozote. Umeona jibu lake. Malkia Kareen anakuambia kwamba yeye amezaa sasa hivi kwa sababu plani ya kuolewa yeye ataolewa kwenye miaka 40 na kuendelea. Ina maana katika miaka hii ya 20 na labda 30 huko yeye hataki kabisa kuolewa. Miaka ya kuolewa yeye plani zake ni miaka 40 hiyo. Sasa amepiga mahesabu na kuona kwamba nikiolewa alafu ndo nipate mtoto miaka 40, sasa mtoto inakuwaje? Anakuambia wataalamu wa science wanakuambia haifai kuzaa kwenye miaka hiyo, labda tu tokee muujiza ama vile ambavyo umehaso sana then hivyo Mwenyezi Mungu akakufungulia baraka katika miaka hiyo ya 40, na otherwise kama hauna tatizo lolote basi haifai. Kwa ndio maana ameamua kumzaa ama kumpata mtoto wake katika age ya hapa, ila hata kama baadaye akija huko kuolewa basi awe na watoto ambao amewaenjoy. Yes, yani wakubwa tu bana. Kwa anakuambia hivi eti amepanga kuolewa baadaye sana. Hivi kweli kweli kabisa binti una plan ya kuolewa ukiwa na miaka 40 huko? Wengi sana hapa ndipo walipoweka kikao na kumjadili Malkia Kareen na kumwambia bana, hebu tupumzishe kidogo. Sasa huko utaolewa ukiwa mzee, nani ambaye atakuoa wewe? Au tayari ushapigwa na kitu kizito kichwani? Unajua bana, mtu akisha semaga hivi sometimes wengine wanakuaga hata hizo plani za kuolewa pia hawana, kwa sababu tu labda yule mtu ambaye walidhamiria ama alitamani afunge naye ndoa labda amemtenda au amefanya nini, kwa hiyo ameamua tu kujisogezea hiyo miaka, lakini plani yake ni kuwa single ila tu awe na watoto. Huyu hapa akasema tuzungumzie safari ya mimba baby. Huwa Pua haikuvimba, kutapika tapika? Malkia akasema sikutapika, sikuchagua vyakula, sikuumwa, sikuvimba pua, shingo haikuwa nyeusi, sikupata chunusi. Yaani kwa kifupi usingeweza kunijua kama na mimba isipokuwa tumbo kuchomoza. Huyu akamwambia una mpango wa kuongeza another baby? Akasema yes, watoto raha sana. Kwa hiyo mpango wa kuongeza watoto wengine Malkia anao, ila tu kuolewa ndio. Kwa hiyo usishangae ikiingia kwenye ndoa miaka hiyo 40 tayari ana watoto 4, 5, 3, 2 na kadhalika. Sasa sijui akiingia huko tena tazama ni vipi. Aha. Huyu anasema kwamba umejifungua kawaida au operation? Malkia akajibu akasema nilijifungua kawaida, namshukuru Mungu na nikasepa siku hiyo hiyo. Yaani alijifungua kawaida. Unafahamu kuna wengine mpaka operation nini, lakini anamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba alijifungua kwa njia ya kawaida na hata kukaa hospitali siku hiyo alitoka. Huyu hapa akamuuliza maana ya Caleb, yani maana ya jina la mtoto wake. Maana ya Caleb ni nini na kwa nini ulichagua hilo jina? Akaweka pale maana ya Caleb kwa msaada wa Google. Maana ya Caleb ni faithful. Yes, faithful, tumaini. Then akaandika Caleb ambayo ni ina maana yani ni jina la Kiebrania ambalo linamaanisha kwamba ni faithful na issue nyingine kama hivyo. Kwa hiyo huyu mwingine akamuuliza hapa akasema how is your baby? I mean how is your baby? Akamwambia kwamba mwezi mmoja. Yes, amemuuliza kwamba sijui mtoto wako na mwezi gani, lakini akamwambia ni mwezi mmoja. Kwa sasa hivi Caleb ametimiza mwezi mmoja. Huyu hapa akamwambia sasa, akamuuliza ni kweli umezaa na Diamond? Akajibu hapana. Kwa leo amesema hapana hatimaye. Unafahamu stories zilikuwa ni nyingi sana. Ile stories zilikuwa ni nyingi. Oh, ile mimba ya Malkia Kareen hadi nani Mwijaku alisemaga hivyo. Stories zikawa kila kukicha ya Malkia Kareen ni ujauzito wa Diamond wa Diamond. Lakini picha halisi ilianza kuonekana tu mtoto alipozaliwa. Jina papo akapewa la Kikristo. Hivi kweli mtoto wa Diamond Platnumz dini ilivyomkaa vile familia yote Waislamu leo hii kama Tanasha tu aliweza kubadili dini ya mtoto yule pale anaitwa Nasibu. Sembuse Malkia Kareen ni mtoto wa Diamond aitwa kwa jina la Kikristo. Ah, subutu. Kwa ndo hivyo jamani, Malkia Kareen anakuambia yule mtoto hajazaa na Diamond, ni baba mwingine kabisa, tena labda ni Mkristo, na ndio maana hata mtoto pia wamempatia jina la Kikristo. Huyu hapa anasema how do you feel watu wanapokusema umezaa kabla ya ndoa? Niko kwenye hiyo situation pia. Malkia akasema kama unaweza kumlea mtoto wako na kumpa haki zake zote ikiwemo haki ya kuwa na baba yake, hakuna maneno yatakayo kuyumbisha. Amejibu kwa maana ya kwamba kama unaweza kumlea mtoto wako na kumpa haki zote ikiwemo haki ya kuwa na baba yake, hakuna maneno yatakayo kuyumbisha, kwa maana kwamba hata kama watasema kwamba nimemzaa kabla ya ndoa, maybe wanasema hivyo kwa sababu labda mtoto anaweza asipate malezi ya baba, lakini wanakuambia kama unampatia mtoto wako haki zote ikiwemo kuwa na baba yake, hata kama hamjafunga ndoa, lakini uwepo wa babake upo, anapomhitaji anamuona, basi hakuna maneno yote ya kufanya nini yatakayokuyumbisha. Kwa hiyo yeye ana habari ya kuolewa jamani, as long as baba wa mtoto yupo, hajamtelekeza, hajamwacha, subutu kuolewa huko bado sana. Huyo anasema hicho, anasema tangia uzao umekuwa mkali, kila muda umenuna tu kweli. Malkia akasema hata sijui ila sidhani bana. Huyu hapa anasema Kareen, tunataka nyimbo mpya. Kareen akasema soon, sasa hivi namwambia mtoto wangu tu na live performance. Wanasema una miaka mingapi? Akajibu middle 20, yani 20 20 katikati hapo, ina maana 20 na. Huyu anasema your real name, akamjibu pale Karen Gardner Habash. Huyu anasema kwenye biashara, kwenye biashara yako ya juisi umewahi kufanya kazi na marketing officer au unafanya tu mwenyewe? Kareen akajibu akasema yupo marketing manager, akamtagi pale, then akaandika ukikutana naye huyo lazima utanunua ndoo ya juisi. Huyu anasema unatumia iPhone ngapi? Malkia Kareen akamwambia anatumia iPhone 12, tema namwachia Caleb wangu na hamia kwenye ile iPhone ya 13. Huyu anasema ushawahi date na Rayvanny? Yes, ili swali pia ameulizwa. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wanahusishwa nao ni Rayvanny pamoja na nani?
pamoja na Diamond, na hao pia ndo watu walikuwa wanasema kama sio mimba ya Diamond basi ni ya Rayvanny. Kwa hapa ameulizwa hilo swali then akajibu du, Rayvanny Mwakyusa, akacheka sana akasema hapana, kwa kweli, ila mwanangu kabisa. Yeye anasema hajawahi kudate naye, yani hajawahi kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny, sema tu ni mshikaji wake wa nguvu, yani ni rafiki yake wa karibu, mwanangu kabisa yani. Anasema vipi kwanza mtu aliyekuwa anatafutwa kapatikana? Wanasema wendo umeuliza la maana, kapatikana. Sasa sijui ni mtu gani alikuwa anatafutwa. Wanasema unapenda chakula gani dada? Anasema ugali na mboga kama 7 hivi. Malkia Kareen, swali hili hapa ambalo lilikuwa la mwisho, akaulizwa lini na saa ngapi maanko tunaruhusiwa kuja, zawadi tutazigawa sasa. Malkia akasema bwana njoo hata leo, usipake perfume tu. Unafahamu mtoto hatakiwi kupaka perfume, hatakiwi kupata ile harufu ya manukato manukato na kadhalika. Sasa mjadala mzito umekuwa kwenye hapa kwamba yani amekwambia kwamba amepanga kuolewa na miaka 40. Hivi kweli imekuwaje kuwaje mpaka Malkia Kareen mara baada ya kuulizwa kwamba ni kwa nini umezaa kabla ya ndoa, akasema nimepanga kuolewa nikifika miaka 40 na kuendelea. Kwa hiyo hivyo ndo hivyo. Kwa hiyo ndo maana ameona tu azae mapema, kwa sababu kwenye miaka hiyo hairuhusiwi kama huna tatizo lolote na ishu nyingine kama hizo. Wengine sasa wamemwambia jamani, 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 maisha ya kujitia moyo mwenyewe ni raha sana. Kuna sehemu kajichanganya, na hiyo ndiyo best option iliyobaki, ni maisha tu, kikubwa uhai. Huyu hapa anasema angempata wa kumuoa angeolewa, sema neno la mkosaji tu. Wengine wanahisi labda bado hajapata wa kumuoa. Huyu hapa anasema kwamba mnampangia Mungu. Haya, mwingine akamwambia maneno yanaumba, Yesu nifundishe kunyamaza. Mwingine akasema kwamba naomba afike hiyo 40, ila sio kwa ajili ya kuolewa, ni kwa ajili ya kuona mateso atakayopata kwa kukosa ndoa, ila pia inategemea kwa sasa ana miaka mingapi. Huko huko akasema nani ataoa kibibi, waulize wenzio wenye miaka 40 kwa nini bado hawajaolewa. Kwa hiyo watu wengi sana wamemnanga hapa, wanasema pumbavu, huyu ataolewa. Kwa hiyo anajua akifika miaka 40 ana uhakika wa kupata mume, au yeye ndo ataoa. Kwa watu wengi sana ili jibu lake ni design fulani hivi hawajalipenda. Inakuwaje mtoto kike upange miaka hiyo kwamba ndo utaolewa? Jamani. Anyway, huyu ni Malkia Kareen, ametuthibitishia kwamba hajawahi kuwa kwenye mahusiano ama huyo hajazaa na Diamond, lakini pia hajawahi kuwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Kwa hiyo amejibu karibia maswali yote ambayo watu walitamani majibu kutoka kwake. Pia amezaa kabla ya ndoa kwa sababu ameona huu ni muda sahihi. Kuolewa kwake ni mpaka miaka 40 kwenda mbele. Kwa asingependa kuzaa mtoto kwa miaka hiyo. Mtazamo wako ni nini? Je, wewe pia msichana unayenisikiliza hapa, una plani za kuolewa ukifika miaka hiyo ama hutaki kabisa kuolewa wewe? Huyo ni Malkia Kareen jamani, mama yake na Caleb. Drop comment yako niambie, lakini kwa mengine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii Mary Joseph.